Inaarifiwa kuwa ugonjwa wa Kalazar uliripotiwa humu nchini miaka 40, huku jina hilo likitokana na neno la Kihindi linalomaanisha joto.
Kwa jina ya Kihindi Kalazar inamaanisha ile joto ya kuwa nyeusi. Kule wagonjwa wakipata ugonjwa wa Kalazar huwa wakiwa wamezidiwa na ugonjwa, unapata ngozi inaanza kuwa nyeusi nyeusi.
Ni vigumu kutambua ugonjwa huo mapema kwa kuwa dalili zake hufananishwa na ugonjwa wa malaria. Katika hospitali ya Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, ambayo ni hospitali ya kipekee inayoshughulikia wagonjwa wa Kalazar kutoka maeneo ya Turkana, Baringo na mashariki ya Uganda, tunakutana na Stella Kwang'ari mwenye umri wa miaka 2 akiwa na wingi wa maumivu. Ameandamana na mamake Masi Kwang'ari ambaye amelazimika kusafiri zaidi ya kilomita 170 kutoka Masol ili kuyaokoa maisha ya mwanawe. Kwa zaidi ya wiki moja, anasema amekuwa akimtibu mwanawe ugonjwa wa malaria baada ya kupata ushauri kutoka kwa zahanati iliyo karibu naye, lakini hakuona tofauti yoyote na kwa sasa amepatikana na ugonjwa wa Kalazar.
Kerelucha lumut kulukwu wiki de.
Aligonjeka kwa nyumbani
Lenyi kipkanecha somok.
Aligonjeka kwa nyumbani wiki moja, akakuja Lumut anti malaria, akakaa wiki 2, ndio amefika hapa sasa.
Kwang'ari amevimba wengu na itambidi alazwe hospitalini humu kwa zaidi ya wiki 2 ili apokee matibabu dhidi ya ugonjwa wa Kalazar.
Matibabu kwa wakati wa sasa ni yale ya kudungwa sindano. Kuna madawa mawili inatumika. Hiyo ndio madawa ya kwanza ile inatumika. Unadungwa sindano 2 kila siku kwa siku 17.
Daktari Robert Kimtai ni afisa mkuu wa utafiti wa magonjwa katika shirika la DNDi linalotoa matibabu bila malipo kwa wagonjwa wa maradhi hayo. Anasema kuwa ugonjwa huo umeripotiwa katika maeneo kame kama vile Pokot Magharibi, Turkana, Wajir, Isiolo, Marsabit na Baringo. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na joto mwilini, kuishiwa na nguvu katika viungo, kutapika, upungufu wa damu, kuvimba wengu, huku wakazi wanaoishi katika maeneo kame wakitakiwa kuharibu makazi ya mchwa ambayo pia ni makazi ya wadudu hao, kulala ndani ya neti, kujiepusha kuegemea miti na kulala nje kiholela. Uhaba wa madaktari na vituo vya afya ndio imekuwa changamoto katika vita dhidi ya ugonjwa huu. Colin Shitiabai, Citizen Wikendi, kaunti ya Pokot Magharibi.